Siku nne za kutoa elimu kuhusu masuala ya usalama wa vyombo bandarini katika kutatua changamoto za wadau wanaotumia usafiri wa njia ya maji wanaosafirisha mizigo baina ya Tanzania na visiwa vya Komoro. Shirika la Uwakala wa Meli Tanzania TASAC ni miongoni mwa washiriki wa kliniki hiyo ya diaspora nchini Komoro iliyoandaliwa na Ubalozi wa Tanzania nchini humo. Akitoa salamu za mkurugenzi mkuu wa TASAC, Kaimu Meneja Usajili na Ukaguzi wa Meli Mhandisi Saidi Kaheneko amesema ushiriki wa TASAC utaleta matokeo chanya kwa kuwa wadau wa sekta ya usafiri wa majini watapata fursa ya kuelezea changamoto zao na wawakilishi wa TASAC waliopo Komoro wataweza kukusanya na kutatua changamoto hizo.
Kuna baadhi ya matatizo au changamoto ambazo zinaonekana kwa namna moja au nyingine lazima ziweze kufanyiwa kazi na mamlaka kama ya kwetu sisi ambayo iko hapa nchini Komoro. Kwa hivyo tunaenda kukutana nao na tutaweza kuwapa concerns ambazo zinawahusu wao, ambao kwa namna moja au nyingine wanaweza kutusaidia, na ukizingatia tumeshawahi kukutana nao kipindi cha nyuma, tukaweza kuweka baadhi ya mambo sawa ili kuweza kurahisisha shughuli zote za majini au za usafiri majini baina ya nchi hizi mbili. Hivyo basi natoa rai kwa yoyote ambaye yupo nje ya Komoro kwa sasa, kipindi sisi tuko hapa, na angependa kupata huduma hii au kuweza kupata kujua maswali hayo, basi angeweza kuwatumia watu au akawasiliana na sisi kwa kutumia namba zetu ambazo zinapatikana hapo chini au zinaweza kupatikana kwa ofisi yoyote ya TASAC ambayo ipo karibu naye.
Limetusaidia kutokana na nini? Tulikuwa tunaagiza tu maagents walio Kariakoo, agents aliyokuwepo upande wote wa nchi ya Tanzania anakuletea mzigo wako. Kwa hiyo haujui hata mzigo wako utakapopata tatizo, meli zinachelewa kufika, mizigo inaharibika, hujui utamlilia nani. Lakini TASAC kumbe wanao maagents waliosajiliwa na shirika hili, kwamba hata kesho na kesho kutwa ikitokea tatizo kwamba uelewe mzigo wako unafika lini, kinachoendelea hapa ni kipi, basi TASAC wanao uwezo wa kukusaidia, kwa sababu wale maagents ambao tutakuwa tunawatumia kutoka TASAC wamesajiliwa.
Kliniki hiyo inafanyika katika viwanja vya Bunge Moroni, ambapo jumla ya taasisi 17 zinashiriki na kutoa huduma katika kliniki hiyo. Jina langu ni Shunona Haji, endelea kufuatilia Daily News Digital.